Aya.
Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Professor Kindiki, Majority Leader of the Senate, Mheshimiwa Aaron Cheruiyot, Majority Leader of the National Assembly, Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, Mheshimiwa Abdul Kore, mjumbe ya hapa, anaitwa nini? Abdul Kore, ama iko ingine ya ajiri chini hapa? Kore inatosha. Kore kor.
Yeah.
Kore kor. Kore kor. Haya. Mama County, waheshimiwa wenzangu na wasalamia wote mara ya pili.
Yeah.
Baada ya salamu, mimi juzi nilikuwa hapa na Mheshimiwa Abdul na Mama County na Mheshimiwa CS Ruku.
Actually hata haja.
Tumerudi siku ya leo hapa, na siku ya leo kile
Endelea, endelea boss.
imesemwa na kile tulisema juzi ni sawa.
Endelea, endelea.
Hii iko na direction yake. Naambiwa tuko hapa leo kwa sababu umeona serikali hapa, nyinyi ni watu waaminifu, mmefanya bidii, mmesimama kwa jua, mmetuchagua kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Wale wamefaulu ni sisi, ni sisi pia tunawajibika kuwafanyia kazi. Najua sisi tukiwa jamii hapa ya Wasomali, kuna msemo, wacha niwaambie, hapa wengi ni jamii moja tunajua, lakini inasemekana jamii hapa ni watu ambao wanajua kabisa, wanaelewa kabisa.
Bado endelea, endelea tu.
Inasemekana
Endelea.
basi, tunaambiwa jamii hapa ni jamii ambayo wanaelewa sana,
Go on, ni mitambo tu. Ukipata nafasi chapa.
ni jamii ambayo wanajua sana, na sisi tumefika hapa kwa mwaliko ya Mheshimiwa Abdul Kore na Mama County. Unaona viongozi wote hapa tumesema kuna serikali. Serikali ya sasa sio serikali ya kwanza katika nchi yetu. Kuna serikali iliyopitia, kulikuwa na serikali ya Mheshimiwa Kenyatta baada ya tulipata uhuru. Kuna pia serikali ya Mheshimiwa Moi baada ya Mheshimiwa Kenyatta. Kuna pia serikali ya Mheshimiwa Kibaki baada ya Mheshimiwa Moi. Kuna serikali ya Uhuru Kenyatta baada ya serikali ya Mheshimiwa Kibaki. Na kwa wakati huu tuko na Mheshimiwa William Samoei Ruto.
Hata inakata. It's the same thing.
Mimi vile mnajua, nimeona nikiwa mjumbe serikali ya Mheshimiwa Moi, nimeona serikali ya Mheshimiwa Kibaki, nimeona serikali ya Mheshimiwa Uhuru, na kwa wakati huu kwa karne ya Mwenyezi Mungu nimeona serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto. Sisi pengine wetu hapa pengine hatujajua, tumedhulumiwa kwa muda na Mheshimiwa Makamu wa Rais, tumesumbuliwa kwa muda.
Aaron.
Kupata cheti cha kipande ilikuwa shida, kupata birth certificate ilikuwa shida, kuwa na walimu ilikuwa shida, na Mungu akatuletea tukapata serikali ambayo inatuelewa na inaongozwa na mmoja wetu ambaye anaitwa William Samoei Ruto. Mimi nataka niwaambie nyinyi ukweli, kuna sheria zamani ilitungwa ambayo inaitwa Indemnity Act. Mheshimiwa Farah anajua, iliwekwa baada ya uhuru. Kuna sheria ambayo ilitungwa inaitwa District Contagious Act, na pia tulipitia ile inaitwa Screening Card ya 1989 1990. Hizo zote zimeondolewa kwa sababu Wakenya wote ni sawa mbele ya katiba yetu, mbele ya nchi yetu na mbele ya serikali yetu. Kwa hivyo nataka niwaambie nyinyi, kuna wale wanazunguka pale wakisema sisi hatustahili kuwa Wakenya.
Nataka niambie, na pia mtapata tu wengine wetu wakizunguka. Serikali hizo zote tangu uhuru, ile serikali hatujui ya kesho, lakini kwa wakati huu ile serikali ambayo imetufaa ni serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto. Tafadhalini tunawaomba, na unaona hao viongozi wote, pengine sisi hapa uchaguzi ikifika kutakuwa na mambo yake, lakini zote tumekubaliana hapo, tusaidie ndugu yetu ambaye ametutambua. Kwanza mtu ambaye hakutambui inasemekana nini? Hata kuheshimu, si ndio? Si lazima mtu akuheshimu kwanza ili utambulike. Mheshimiwa Rais ametuheshimu, ametutambua. Ndio mimi nataka niwaambie tuseme William Ruto two terms. Haya, mkono kila mtu juu. Two terms William Ruto, William Ruto, William Ruto. Unajua mimi nimepita two terms. Nimepita two terms, nimepita three terms, nimepita four terms, sasa huyu kijana pia, si mnataka watu wakae kwa bunge, wakae sawa. Mimi sitaingilia siasa yenu ya chini. Na mimi najua siasa, kwa mimi nimezaliwa hapa Mandera. Lakini wacha niambie, mmechagua kijana ambaye anajua kutafuta haki yenu kwa Nairobi. Mmechagua mama ambaye anajua Ummul Khair, anajua siasa yenu huko Nairobi.